Tena Bwana, hatua
Hatua zako Bwana naziona wazi, nizikanyange Vema hapa duniani,
nizikanyange vyema. Yesu,
nishike hata mwisho.
Yesu,
Ee Yesu Mwokozi, nichukue nikifa na kwako
nichukue Baba, Baba, Yesu nishike,
nishike hata mwisho.
Yesu
Ee Yesu Mwokozi, nichukue nikifa na kwako
nichukue, Yesu nishike,
nishike hata mwisho.
Yesu,
Yesu Mwokozi,
nichukue Baba, Yesu wangu
nikifa na
kwako mbinguni. Mwambie Bwana, na mimi naagana
mimi
kukutumikia wewe. Yesu nisaidie, Baba nisaidie kukuandamia peke yangu siwezi. Mwambie Bwana, na mimi naandama na wewe, naagana na wewe kukutumikia. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, taka msaada kwa Bwana kukuandamia Yesu. Mwambie Yesu, Yesu nishike hata Yesu, nichukue nikifa Baba, kwako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya.
Amen. Keti tafadhali. Sante. Keti sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili mpya maishani mwetu. Naomba nipe muda kidogo. Kwa hiyo siwezi kukumbuka kila kitu nilichosema Jumapili iliyopita. Kimoja au viwili ninavyokumbuka ni ule msisitizo kwamba sio tu kwamba ndoa ni mali ya Mungu, lakini pia ndoa ya duniani si halisi, ila ni takatifu. Ndoa halisi ni kati ya Kristo na kanisa. And that is the real one. Lakini mfumo Mungu alioweka kwenye maisha yetu alipotuumba Kwamba duniani tunaishi katika lugha ya picha, alafu mbinguni tunaingia katika maisha yaliyo halisi. Nikasema hii kwa msisitizo kabisa ndiyo inayotuondoa kwenye mtazamo au ukakasi wowote, whether or not ndoa kweli ni kitu cha kiroho. Nasema ndoa categorically, yani kimsingi ni kitu cha kiroho, kwa sababu ndoa ni mwakisio wa uhusiano wa kimungu, yani ulio wa Mungu, na Mungu akiwa the main player, ndio muhusika mkuu, yani ndiye muhusika mkuu, yeye ni kichwa na kanisa ni mwili. Unapokuja kwa habari ya ndoa, mume ni kichwa kumwakisi Yesu aliye kichwa kwa ndoa halisi. Mke ni mwili kuliakisi kanisa lililo mwili wa Kristo. Mpaka leo, kutoka jana, kanisa laitwaga mwili wa Kristo. Nikasema Biblia kwa hiyo inasisitiza kwamba kama ambavyo Kristo hana makanisa mawili, kanisa lake ndio hilo hilo moja. Basi ukiingia kwenye ndoa, ndoa yako ndio hiyo hiyo. Mume kichwa, mke mwili wa hicho kichwa. Ndipo Mungu anaposema ninachukia kuachana, ninachukia mtu kuachana na mke wa ujanani. Tafutie mstari Teddy, niwekee hapo. It is not in God's interest for anyone to be divorced from their original natural marriage. It's not appreciated, not at all. Ni ukisoma Biblia yote, neno nachukia attributed to God is only appearing kwenye hii kitu. Mungu amechukizwa na vitu vingi sana, lakini ukisoma Biblia, Mungu mwenyewe kwa kinywa chake akisema nachukia, ni kwenye ajenda ya ndoa. Inaeleweka? Sasa nikasema kwamba ndoa being, yani ndoa ndio uwekezaji mkuu. Wewe, ndoa ndio uwekezaji mkuu wa Mungu duniani unaozaa mauwekezaji mengine. Ndoa ndio uwekezaji mama. Kila kitu kinaibukia kwenye ndoa. Ndoa ndio chanzo. Haijalishi unaona mtu mkuu namna gani, wapi, katika lipi, lakini yeye ni byproduct, ni byproduct, ni zao la uwili, is a secondary product la kitu kinachoitwa ndoa. Kwa hiyo mambo ya msingi ni ya msingi kwa watu wenye akili za kawaida tu, hata sio za chuo kikuu. Akili za kawaida tu zinajua mambo ya msingi ni ya msingi. Nikasema ndoa kama mahali jicho la Mungu lipo na la shetani litakuwepo papo hapo. Kwa hiyo masumbufu yako mengi sana kwenye ndoa, mahangaiko yako mengi sana kwenye ndoa. Lakini asubuhi ya leo nikutie moyo, chagua tu kwenye kuwa mwenye haki. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7 akainuka tena. Mwenye haki ana mapigo mengi, Lakini Bwana humponya nayo yote. Humu duniani kama kuna mahali you feel a pinch of mapigo, ni kwenye ndoa. Ni kwenye ndoa. Lakini pia mimi nikabaki kusisitiza Jumapili iliyopita juu ya nafasi ya mume na unyeti wake, kama nafasi ya Kristo ilivyo nyeti kwa kanisa duniani, ndivyo nafasi ya mume ilivyo nyeti. Na miongoni mwa mambo niliyoyatamka Jumapili iliyopita, nilisema ndivyo Biblia isemavyo kwamba enyi wake watiini waume zenu, enyi waume wapendeni wake zenu. So it's expected of a man, ukishapewa mke umepewa na amri. Ukishapewa mke umepewa na amri, kwa sababu hilo andiko halisemi enyi waume mkiweza wapendeni, enyi waume wakipendeka wapendeni, enyi waume kama wako sweet wapendeni, enyi waume kama wamenyooka wapendeni. Biblia haisemi hivyo. This is an inclusive imperative. Inasema enyi waume wapendeni. That is unconditional order. Yani haisemi akiwa hivi mpende, akiwa hivi usimpende. Hakuna nafasi ya kiumbe kinachoitwa mwanamke isipokuwa kwa wale waliochanganyikiwa. Kiumbe kinachoitwa mwanamke kikaolewa kikawa mke, alafu eti kisipendwe kwa sababu iwayo yoyote. Biblia does not cater for such a slot. Haitoi huo mwanya. Yenyewe imetoa kwa amri ya jumla ambayo kisha kuwa mke wako, haijalishi unamwonaje leo tofauti na ulivyokuwa ukimwona jana, haijalishi. Sasa niliwaambia tunaishi duniani humu, mwanamke mzuri ni aliyeko nje, aliyeko ndani ni kama chakula cha hotelini. Ukiingia ukaletewa menyu ukachagua, baadaye jirani yako na yeye amechagua cha kwake, unaanza kuona ningejua. Ridhika, ndio huyo huyo wa Muyaya. Amen. Jambo la pili, kwanza nilikumbuka kusema kwamba Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Hiyo nimekumbuka eh? Sikuisema eh? Kwa hiyo kutii, sikiliza, kutii sio kile kitu unachopenda. Kutii ni kile kitu ulichoagizwa wewe. Sikilizeni wa mama, achaneni na hii dunia. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Namna hii dunia haijawahi kuwa salama. Hakuna watu wametembea na hii dunia wakawa salama. We have nothing to emulate from this dunia, nothing. Tukitaka kuwa salama, twende na namna ya Biblia, namna ya Biblia. Hakuna kitu mimi napenda kama watoto wa kike kuwa wasomi. Someni alafu muwe walimu wa kuwafundisha wanaotaka kusoma. Someni muwe maprofesa. Hebu ifike siku 90% ya maprofesa wetu ni watoto wa kike, ili wafundishe vizazi nini maana ya nafasi na wajibu katika nafasi na uaminifu kwa ule wajibu kwa maongozi na maelekezo ya Biblia. Embu mawaziri wetu wawe wanawake, wabunge wetu wawe wanawake, ili tofauti ionekane, akiwepo bungeni na akiwepo nyumbani. Bungeni yeye ni mbunge, nyumbani yeye ni mke. Unakuwa na mwanamke mbunge bungeni na anakuwa mbunge nyumbani. Unakuwa na mwanamke director ofisini, kwenye directorate yake, anahama na huo udirector anaufikisha nyumbani kwenye ndoa. Kitu mwanaume anafanya, atajaribu kumitigate, yani kulainisha lainisha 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 ili maisha yaende, lakini haki ya Mungu hatafika mbali. Kuna siku lazima hiyo ndoa itafikia mwisho. Why? Ni sawasawa na kutanguliza bogi itangulie mbele, kichwa kifuate nyuma. Haimaanishi ile bogi haitatembea kidogo. Sina matairi ambayo yameshikana na nani? Yameshikana na ile reli, yamevana, itaenda enda, lakini mtaona inaenda inaenda, ila itaishia pale. Concept ya ndoa ninayofundisha ni ya kibibilia, ya Kikristo. Mume ni kichwa, mume ni kiongozi, mume ni mbeba mzigo wa nje, mke ni mbeba mzigo wa ndani. Na ukipima haraka haraka unaweza ukaona mzigo wa ndani ni mwepesi. Ukipima vizuri, mzigo wa ndani ni mzito kuliko wa nje. Inaeleweka kanisa lote? Okay. Hivi ndio vile vitu nafundisha nyie hampendagi, eh? Basi nabadilisha, mtabarikiwa, mtapokea. Hapo vipi? Sema amen. Kanuni ya kupokea na ya kubarikiwa ndio hii. Heshimu ndoa. Ndio kanuni ya kubarikiwa. Jambo la tatu, ndoa inamtegemea mume. Mume akitelekeza ndoa, ndoa itakuwa kwenye survival line, itakuwa inadumu, haiishi. Mume hakusudiwi kususia, kuacha viende vinavyoenda. Mume akifanya hivyo, Mungu atamwajibisha. Mungu alikuwa na uwezo wa kumfanya mke kuwa kichwa, akamwamini mume, akamchagua mume, akaweka imani yake kwa mume. Eva alipokula tunda la mti, Mungu hakujali. Kwa nini Mungu hakujali? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa haujaondoka. Muda kati ya Eva kula tunda na Adamu kula tunda, hapa katikati there was some lengthy thread of time. Kulikuwa na muda mrefu tu, lakini ule utukufu ungalipo hata haujaondoka. Adamu alipokula tunda, utukufu uliondoka pale pale. Hii inamaanisha Madhara ya nafasi hizi mbili kwa mtazamo chanya au hasi ni makubwa. Watu wanaelewa. Kwa sababu hiyo, nisikilize, mume hawezi kujijenga. Mume lazima ajengwe. Mume hawezi kujiheshimisha. Mume lazima aheshimiwe. Anayemjenga kiongozi ni anayeongozwa. Anayeongozwa akikataa kumjenga kiongozi, kiongozi anakuwa na madaraka lakini hana mamlaka. Na kiongozi asiye na mamlaka is a disgrace. Ni sawa na paka anayecheza na panya. Lakini kila mara au mara nyingi ukikuta baba ni simba, ni kwa sababu hawajamjenga, hawajachagua kumheshimu. Ngoja nitoe maelezo kidogo tu, kidogo tu. Unajua kwamba ukishakuwa na cheo, ukishakuwa na nafasi, unawekewa masheria mengi sana. Nyinyi mnajuaga hiyo, kunakuwa na sheria. Kiongozi hawezagi kujijenga mwenyewe, lazima ajengwe. Mume asipojengwa na mke wake, mke asiposema namvalisha namna hii, mke asiposema nasimama naye hapa, mke asiposema hiki sikiseme watu wasikijue, ndipo Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa kwa mikono, hubomoa nyumba. Nyumba sio matofali. Haleluya. Watoto wangu wasipoamua kuniheshimu, hata nikiwapiga, napiga leo, maumivu yataisha, wataishi na mimi maisha ya kusnika. Leo ametelezea huku kwa kuwa nimeingia, lakini si maisha hayo. Mimi nikiongea na mtoto ni wajibu wa mke wangu kufuata nyuma na kuuliza kile baba alichoagiza umefanya. Si wajibu wangu kwenda kwa mtoto niliyemzaa na kumwambia wewe, kwa nini hujafanya hivi? Mke wangu yeye atafanya nini? Wewe umewahi kuona rais anasimama mahali anatoa maelekezo, alafu siku ya pili yuko pale kufuatilia utekelezaji wa maelekezo? Wale waliojaa pale kazi yao nini? Mkuu wa mkoa, waziri mkuu, waziri husika, mtendaji gani, mkurugenzi, sijui nini, takataka gani, wote. Rais akianza kuongea, kila mmoja anachukua notebook, anaandika cha kwake kinachomhusu. Baba akiongea, ameongea kwanza kwa mke wake kabla ya kwa mtoto wake. Walioko kwenye ndoa na kufundisha, walio kwenye mstari imarika, walio nje ya mstari rudi kwenye mstari. Sema mume lazima ajengwe, watoto wamjenge baba kwa kumtii, kwa hofu na kwa uaminifu wa moyo, sio kwa usanii wa nje. Mama unamjenga mme na unawajenga watoto kumheshimu baba yao na kumwogopa. Sio wewe unakwenda kumfanya baba kama vile hana mtoto. Yaani unakuta wamama wanahangaika mtaani, anatafuta suti, anatafuta shati. Hey, yani just see kujengwa, unakuwa subjected kwenye vitu ambavyo are even not your choices. Sio vitu wewe unavipenda.
Lakini anayekujenga anajua ili ujengeke unahitaji nini. Kwa kuwa wewe ndiye Mungu aliyekupa nafasi ya kuwa kiongozi, na kwa kuwa lazima kiongozi ajengwe, unajua kwa vile ndoa ni kitu cha kiroho, inambidi mume kuwajibika kwa 100%. Jambo la ngapi hilo? Nimesema kwa kuwa ndoa ni kitu cha kiroho. Mi siongelee ndoa za mtaani, mi siongelee ndoa za mtandaoni, mi siongelee ndoa za kina sijui hizi nini, mi siongelee huko. Mi naongelea ndoa ya KKKT Kimara. Nasema kwa kuwa yenyewe ni mwakisio wa Kristo, ni lazima mume awajibike kwa nafasi yake kwa 100%. Why? Kwa sababu kwa habari ya wajibu wa nafsi yake Yesu hakuwahi kusaidiwa na mtu, na kazi yake aliitenda na kuitimiliza kwa ukamilifu wote, tena kwa wakati. Unajua, akiwa msalabani walimpelekea sifongo akaikataa. Kazi ya ile ni ku lubricate na ku soften death and dying. Ilimpasa na ilimbidi kufa kwa uchungu. Walimpelekea sifongo ili asife kwa uchungu sana, akaikataa. Alianguka na msalaba mara 14, anainuka nao, anaanguka nao, anainuka nao. Wa kumsaidia kuubeba walikuwa wengi sana. He did not compromise the role of his position. Yesu kama kichwa aliutimiza wajibu wake kwa haki na kwa ukamilifu. Na kanisa, tunasutwa na maisha haya, tunasutwa mpaka na pumzi iliyo ndani yetu tunaposhindwa kuwa watii kwa neno la Kristo. Kinachotufanya kila kitu kinatusuta ni yeye kuutimiza wajibu wake kwa ukamilifu wote. Sheria, uelekeo wa maisha utakosekana. Yesu hakusaidiwa, labda alisaidiwa, lakini Yesu alitimiza wajibu wake. Na mume yoyote lazima atimize wajibu wake. Jumapili iliyopita nilisema kama mume anaweza kuleta 2,000, lakini ameleta 2,000. Ni tofauti na aliyelala ndani, lakini kweli ameleta 2,000. Ameenda amehangaika, ameenda amepambana, ameleta 2,000. Lakini leo ameenda amehangaika, amerudi mikono mitupu. Hata siku aliporudi mikono mitupu haimaanishi hakutimiza wajibu wake. Ili mradi hakulala ndani, alienda akapambana, akakosa mawindo, lakini haimaanishi hakwenda kuwinda. Bado ataheshimiwa hata kama hakurudi na kitu mkononi. Ni tofauti na Mario. Mario, mwana wa Mungu aliyekufa msalabani, akakaa kwenye moyo wa nchi siku tatu, yuko hai. Napeleka machozi yangu mbele zake. Mario hapana, Mario hapana, Mario hapana. KKKT Kimara, Mario hapana. Mlango wa KKKT Kimara kwa Mario umefungwa. Fanya unachoweza, Mungu atakubariki katika hicho. Tukimaliza ibada hapa, kuna jamaa mmoja anapitaga kuokota chupa za maji. Akirudi nyumbani atarudi na alichorudi nacho, harudi na chupa za maji. Akishaokota hapa kuna anakozipelekaga, lakini hapa hanaga heshima.
Hata mimi nikikutanaga naye sionage nimesalimiwa na mtu mwenye heshima, kwa sababu amebeba ligunia lichafu lililojaa chupa chafu, anaingia mpaka kwenye madampo kuokota chupa chafu. Lakini kwa mke wake mezani kwao hawalagi chupa chafu, wanakulaga kilichonunuliwa sokoni kama wengine. Mume ajengwe. Kina mama, mtoto wako akishaoa, sehemu ya kumjenga ni kumwacha na mke wake. Stop interfering. Dada zake mnaoitwa mawifi, na nyinyi mna wajibu wa kumjenga kaka yenu ili aheshimike kwa yule binti aliyemwoa na wale watoto Mungu atakaowapa, ili mshiriki kumjenga. Let them be. Wapeni space, waacheni. Waacheni waishi maisha yao kama mme na mke. Kina dada mnaoitwa mawifi, muwe wema kwa yule binti, ni mwanamke mwenzenu yule, kila kitu cha kwake kama cha kwenu, najua na yeye kaolewa na nyinyi mmeolewa na nyinyi mtaolewa. Jamani kina dada, angalieni, embu muwe wema kwake kiasi kwamba akizinguliwa na kaka yenu akimbilie kwenu, na nyinyi mumpe mbinu, mumwambie huyo kaka yetu tunamjua, maisha yake yuko hivi katika hii, yuko hivi katika hii, kwa hiyo wewe pita njia hii utashinda. Yesu na Maria, viumbe vinavyoitwa mawifi ni changamoto katika kanisa. Wako kama wachawi, kitu cha ajabu. Hata ambao kanisani wanang'aa kwenye uwifi ni mahafu shetani, highly diabolic. Ndugu, sikilizeni ndugu. Yaani kwa mfano, unakaa kwa kaka yako na uwepo wako unafanya kaka yako na mke wako hawaishi kwa mapatano. Ondoka, kwa sababu hata wewe una wajibu wa kumjenga kaka yako ili awe na heshima kwa ndoa yake. Kesho na kesho kutwa utakapooa, Mungu atalihesabu hilo jambo kuwa sadaka yako mbele zake. Atajenga mazingira ya wewe kuoa mahali unaheshimiwa. Kama ni binti mdogo, dada mtu aliyeolewa, uwepo wako kwenye nyumba ya huyo dada yako kunafanya shemeji yako na mke wake, yaani dada yako, hawapatani. Ondoka, kwa sababu lazima kuna siku utaondoka tu. Kama leo uwepo wako unaleta ukakasi, why not move away? Ni vizuri siku fulani unaenda kumsalimia shemeji yako anayekufurahia, because you did not hurt them. Si lazima shida iwe ni wewe, shida inaweza ikawa huyo dada yako. Haleluya, haleluya, hale. Mimi sisemi watu wasikae na ndugu zao. Ninasema pale ambapo kukaa na ndugu ni tatizo kwa ndoa, ndoa ni kitu cha thamani mbele za Mungu kuliko uwepo wa ndugu yako nyumbani kwako. Jambo la tano, I insist, nasisitiza, ndoa ni agano. Ndoa sio mkataba. Mkataba unasainiwa kwa mwanasheria, unakamilishwa na muhuri. Agano linasainiwa kwa Mungu, linakamilishwa na damu. Mkataba ni wa muda, agano ni lifelong. Hamna agano nje ya uhusika. Mungu asipokuwepo, hamna agano. Kila agano unalojua, kwa kujua au kwa kutojua, wafanya agano walimhusisha Mungu. Nimesema agano huhusu watu wawili au pande mbili. Mungu kama third party, Lakini katika agano lazima kinachokamilisha ile circuit ni damu. Tukiuziana gari mimi na wewe, mwanasheria anatuandikia mkataba wa kisheria, kuna misemo ya kisheria, misamiati ya kisheria, karatasi, kuna kitu kinaitwa legal paper ya kisheria, signature zetu. Lakini bila muhuri unaoitwa notary nini? Notary kitu gani? Unaona shida ya kutokusoma. Yaani hamjui hata muhuri wa mwanasheria umeandikwa nini? Ni ule muhuri unaofanya kilichoandikwa mle kuwa valid and committal, binding, powerful. Mkataba wowote una clause, mkataba wowote una kifungu kinachohusu uvunjikaji wa mkataba husika. Hakuna agano linahusu uvunjikaji, kwa sababu agano linahusu damu. Damu zikisha ungana hazitenganishiki. Lakini kwa kuwa damu ni uhai, it belongs to deities, it belongs to God. Karibu nafika mahali usipopapenda. Angalia kwa mfano, kuna watu wanachanjianaga damu, inaitwa sijui inaitwa amini au yamini. Ule sio mkataba, lile ni agano. Na kwa kuwa ni damu wanachanjiana, hata bila wao kutaka, Mungu anakuja pale. Kama si Mungu, miungu ya nyumbani kwao, na itasimamisha mapepo ya kuwanyonga watakapohalifu ile amini yao. Miungu kwa kile kitu kinachoitwa amini, inaitwa amini au nini? Yamini. Kile kitu kinachoitwa yamini si mkataba, lile ni agano, because it involves blood. Kwa kuwa ndoa ni agano, basi sikiliza, kwa kuwa ndoa ni agano, Mungu aliweka kitu kinachoitwa ubikira kwa mwanamke, ambayo by a divine order huwa ubikira unafikia mwisho wa uhai wake siku ya ndoa. Kazi ya hiyo ni kuprovide damu inayoleta symbolism kwamba hapa kuna agano limetokea. Miaka imeenda sana na mambo ya Mungu yamekuwa ya ovyo na ya kawaida, reduced to irrelevance. Ni mabinti wachache wanaolewa wakiwa wametunza usafi, na mimi nawaambia ni kitu cha kiroho. Hata zamani binti akiolewa, miungu ya kwao imeweka utaratibu, wanawekewa sharti walale kwenye shuka nyeupe. Asubuhi shangazi au bibi anakuja kuchukua shuka. Si ilikuwa inafanyikaga hivyo? Wewe unafikiri kwenye ile shuka walikuwa wanatafuta nini? Ni ile damu. Kwa sababu ndoa ni ya miungu, ndoa ni kitu kitakatifu. Ndoa belongs to deities. Oh, actually ndoa belongs to God. Lakini hata kabla hatujawa na maarifa, ndoa ikiwepo, kuna mtu hana furaha, amekaa hapo tu. Amekaa tu hapo anavizia. Mnapoingia chumbani kwenu wameshatandika shuka. Nasikiaga sisi hatukufanyia penzi. Asubuhi mnaamka, kuna mtu anataka shuka ili apeleke sadaka kwa miungu. Na ikishatokea hivyo, waliotoa binti wanadai heshima, wanapelekewa kondoo. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha practically ndoa sio kitu cha wanadamu, ni kitu hata kabla hatujaja kwa Yesu, hata kabla hatujawa na maarifa, miungu ilikuwa inakujaga kudai ndoa kwa vile ni ya kwao.
Na focal point ni ile damu, ni ile damu, ni ile damu ndiyo inayosimamisha agano lisilovunjika. Anazaliwa mtoto wa kike, siku akizaliwa tu anaozeshwa kwa kanuni ya kiroho kwa kuvalishwa pete ya ngozi mbichi. Siku anapewa jina, siku anapewa na mume, lakini ndoa inafungwa, watu wako ukumbini, hawapo kanisani. Utafikiri mnalalaga njaa nyumbani kwenu. Hii mnawahi ukumbini ili kuwahi chakula, badala hamuoni kuna aibu inafuata nyuma. Watoto wenu wanaingia kwenye ndoa, mwezi mmoja wameshindwana, miezi miwili vikao, hamuoni hiyo ni aibu kubwa? Haya, zinasagwa milioni 40 kwenye sherehe kanisani. Mungu wa mbinguni, nitakuwa nawaletea hesabu ya sadaka za ndoa ya jana, hamtaamini. Na kazi, sikiliza, kazi ya sadaka ni kuadhimisha damu ya Yesu. Angalau hata hatuna hakika hapa kuna cha ubikira, angalau tumewatolea sadaka tukisema damu ya Yesu isimame na wao, hapa pawe na agano. Hii ndoa kwenye ulimwengu wa roho iwe kitu halisi kupitia hii sadaka, kwa kuwa sadaka inainua damu ya Yesu. Hata kama damu ya huyu binti haipo, ya Yesu isimame, ifidie hiyo gap iliyoko hapo. Madhabahuni hamna sadaka. Sherehe imeandaliwa kwa miezi 7, na miezi yote 7 kinachotafutwa ni hela, na katika hizo hela hakuna kikao kinachosema sadaka tutakayopeleka ni shilingi ngapi. Watagombana juu ya pombe iwepo isiwepo, na wazo la kwamba isiwepo ni kwa sababu wanajua kuna maslahi, lakini hata siku moja kusema jamani, hili ni agano, damu ya Yesu isimame na hawa watoto, tusije tukaitwa vikao vya ndoa inataka kuvunjika. Ndoa ni agano. Kila agano kina roles and responsibilities. Kila agano linatendeka, linatokea, linatimilika kwa sababu kuna watu wametimiza nyajibu zao. Nimeeleweka hapo? Hapo sipana ukakasi au ni, kama mwelewe nitarudia na kurudia. Mnaelewa mwelewe? Sasa kuna ndoa nyingi zina suffocate leo kwa sababu ya hiyo siri kwamba yenyewe huwa ni ya kiroho. Na kuna watu kabla ya maarifa ya kiroho ndoa zao zilikuwa zinamilikiwa na miungu. Baada ya maarifa wameondoka kwa miungu, lakini miungu imeshikilia ndoa kwa vipengele vidogo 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 vidogo. Kwa vile ndoa ni kitu cha kiroho, ina mashambulizi. Kuna siku namwombea kijana. Kijana amenyoka kama mstari. Kijana amenyoka kama mstari wa mwalimu. Kijana amenyoka kama mstari wa mwalimu wa rula. Anafanya masturbation. Nikasema, what? Niombee, najihudumia kwa tendo la ndoa. Ulianzia wapi? Kwenye simu. Nilikuwa sijui kama na wakike wanafanya hivyo. Yesu na Maria. Kumwombea huyo akalipuka mapepo. Kama unajihudumia kwa tendo la ndoa nje ya mfumo wa tendo la ndoa, ukiingia kwenye mfumo, mfumo hauwezi kufiti. Narudia, unafanya masturbation eh? Si masturbation unafanya, siku ukioa humwezi mwanamke, hauwezi kuwa na nguvu ya kucreate enough friction. Unakuwa umeshaubomoa kwa hicho unachotumiaga kufanya hivyo. Nonsense. End result, unaoa siku mbili, siku ya tatu mke wako yuko mtaani anatafuta mwanaume atakaye satisfy. Sio kwa sababu huyu mwanamke ni shetani, Sio kwa sababu wewe ni shetani, wewe unafanya masturbation miaka na miaka, miaka na miaka. Hiyo kwenye Biblia inaitwa uchafu. Ukisoma Biblia yote hakuna mahali kuna kitu kinaitwa masturbation au sigara au nini, lakini vimewekwa kwenye kapu moja linaitwa uchafu. Watoto wa kike na wa kiume, shame on you! How dare you? Mmekuwa so lawless. Nani anathubutu kufanya hivyo vitu? Nendeni mkafuatilie, mkaangalie hao wanaofanyaga hayo wakayapost na huko, kama kuna yeyote kati yao mwenye ndoa. It's an attack. Ni kitu shetani anafanya kuhakikisha kesho ya nchi hii haina familia. Kitu nachosema ndio hiki, sikiliza. Utashindwa mtoto wa kiume, utashindwa ndoa na mke hatakaa atulie, ataenda kutafuta wanaume nje. Na ukijua ametoka nje hapatakuwa na ndoa. Lakini ukitrace back, vilianza na wewe kufanya masturbation. Mtoto wa kike akifanya huo ujinga, hata akiolewa, mwanaume anakuwa hamtoshelezi. Sio vyepesi, lakini kanisa linaangamia, kesho inaangamia, watoto wetu wanateketea. Na nyumbani mzazi asubuhi kuongea na watoto, ngoja niwasaidie, acha hii kitu, acha hii kitu, acha hii kitu, hii kitu ni ya kuzimu, acha. Ndio zamani kijana alikuwa anaandaliwa. Kitu gani natafuta? Ukisoma Mwanzo 34, nadhani 34, Yakobo anawaambia watoto wake, jitakaseni. Dina amebakwa. Yakobo yuko kwenye risk ya kuchinjwa na watu wa nchi. Simeoni na Lawi wamechinja watu kwa sababu walijichafua. Yakobo alipoambia jitakaseni, Biblia inasema wakavua mavazi, kumbe walikuwa nayo, wakatoa na miungu, kumbe walikuwa nayo. Kitu Mungu anatafuta kwetu ni tujitakase sasa. Biblia inasema ametubariki kwa baraka zote za msalaba katika ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha mume akitoka kwenye ndoa au mke ametoka kwenye ndoa, anakuwa ameenda pasipo na baraka. Ndio maana kuna wanaume wameacha wake zao walipoanza kupata hela, wakiamini watanufaika na hizo hela. Haikuchukua muda akafilisika kabisa. Kwa sababu zile hela zilikuwa baraka za msalaba kwa ajili ya ndoa. Kuna wanaume waliterekeza mke akaondoka na mali zote, akaenda nazo nje. Cha ajabu, zilitumia muda mfupi kusagika. Akaacha mke hana kitu. Siku ya siku akarudi kwa mke na akakaa chini ya kivuli cha vile vilivyotafutwa na mke. Why? Kwa sababu baraka zinatokaga msalabani kwa Wakristo. Msalaba una operate katika context ya neno la Mungu. Na hapa baraka kwa watu wawili wanaoitwa mume na mke, baraka za msalaba zinaenda kwenye the sanity, the hygiene of ndoa, usafi wa ndoa. Umaskini kwenye ndoa ni zao la kutokujua tu. Ameweka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, hem tuisome wote. Jambo la sita, Mwanzo tuisome. Tusome wote, 1 2 3. Haya, twende taratibu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, waka. Tunaanza na umoja, tunaenda kwenye wingi. Mtu ni mmoja because the plural will be watu. Lakini anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Alafu anasema waka. Wakatawale is plural. Ni sawa? Haya, tuangalie. Alafu tuendelee.
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hatulieni mimi niwasomee. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari unaofuata, Mungu akaumba mtu, sio watu, akaumba mtu. There is oneness. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo mtu, yani, njoo mke wangu, I'm teaching about ndoa. Yani kitu cha ajabu. Mungu alipoumba, kwa sababu unapozungumzia mtu unazungumzia Adamu na Eva. Mungu alipoumba aliumba mtu ili wakatawale, sio akatawale. Mimi na yeye ni mtu, sio watu. Katika nia ya ndani, katika yani kila kitu cha mume na mke ni mtu. Nenda. As the, not a, we are the church. As the church. Sharti la ndoa ni umoja. Uumbaji ulituumba mtu, sio watu. Ndio Jumapili niliongea. Kwa hiyo unakuta mke ana mali za siri anazomiliki peke yake bila mwenzake. Mume ana mali anazojua yeye na mama yake, mke hajui. It's not biblical. Alipoumba aliumba mtu, mwanamume na mwanamke aliwaumba ili wakatawale, sio akatawale, wakatawale. Kwenye neno wakatawale anaonyesha multiplicity. Ijapokuwa ni mtu lakini it's not a single segment. Ijapokuwa ni mtu lakini kuna nafsi mbili. Na huyu mama ambaye mali za mtoto wake wa kiume zinajulikana kwake, mwali wake hajui, anasoma Biblia ipi? Kwa sababu siku mume akigundua mke ana vitu, si understand. Iko hivi, wewe umeozesha mtoto wa kike na wa kiume bado, okay, sawa. Sasa hii sisemi sana, okay. Sasa shida ya wamama ni letting go of mtoto wa kiume. Wababa hawana shida kubwa kwa sababu hivi hivi hawanaga hiyo strong attachment, hata ikiwepo ni silent, hatuiongei. Mama na mtoto wake wa kiume. Sasa I mean, trust me, there is a challenge. Mama kukubali kwamba mtoto wake sasa ni mme wa mtu na kuheshimu. Na mtoto wako hata kama alikuwa provider wa nyumba yako, siku akisha kuwa na kwake ni provider wa nyumbani kwake. Ukitaka hela za mtoto wako huendi kwake, unaenda kwa mke wake. That is how it's supposed to be. It's not easy. Unaenda kwa mke wake, unamwambia mama, huku nyumbani kuna uhitaji, ongea na mume wako mtusaidie. Kesho unarudi tena kwa mwali, kesho kutwa kwa mwali, kesho kutwa nyingine kwa mwali. Kumbuka, anaweza akakutoa na maneno yasiyobebeka, utayavumilia because this is the divine order, kwamba jamaa akioa amehama. Mtu atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mke wake. Umewahi kuona mwanamke, umewahi kuona mwanaume anaita vikao vya ukoo kujadili yeye kupigwa kwake? Mwanamke ana kwao, ndio maana wanarudigi.
Wanawake wana kwao, ndio maana wanarudigi. Hii kwa nini naisema? Naisema kwa wazazi wanaokondona vitu vya pembeni na watoto wao wa kiume waliooa. It's not right. Una suffocate ndoa, utaiua ndoa. Mtoto wa kike akijua mume wake ana vitu vya siri na mama yake, anaenda kutafuta mwanaume wa kumfanyia vitu vya siri. Kuna ndoa tena hapo? Naambia. Ndio maana heri kung'ang'ania msalaba. Msioe tu kwa kutungua. Usione nje tu, kuna vya ndani pia. Mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Twende mstari unaofuata. Okay, twende sasa mstari wa kwanza sura ya pili. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Mstari unaofuata. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mstari unaofuata. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Na siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, mstari unaofuata, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mstari unaofuata, Mungu akapanda katika nchi, akatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Taratibu. Si kwenye sura ya kwanza alishaumba mtu, mwanaume na mwanamke akawaumba. Si alishaumba mtu kule? Si alishaumba kila kitu kule kwenye sura ya kwanza? Mbona tena huku anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alafu Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Alafu Bwana Mungu akachipusha katika ardhi. Jamani, si alishaumba kila kitu kule? Amuelewi. Tulipokuwa tukisoma sura ya kwanza, si tuliona amesema iwe sijui nini, si kila kitu alishakikamilisha kule. Sasa hamuoni hii kitu ni contradicting, kwa sababu uumbaji ulishakamilika, akapumzika. Alipopumzika alipumzikia nini? Si alikamilisha kazi yake yote? Sasa mbona anaanza tena huko? Naam? Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza kila kitu kiliumbwa kikakamilika, lakini duniani mwilini hapakuwa na kitu. Viliumbwa na kukamilika rohoni. Kwa hiyo katika mwili mwanaume na mwanamke hawakuumbwa wakati mmoja. Katika mwili. Katika roho waliumbwa wakati mmoja. Mume na mke akawaumba, yaani mtu kwa sura na mfano wake. Katika mwili akachukua vumbi akamfanya Adamu. Siku zikaenda, kuna muda mrefu hapa katikati, miaka, anakuja anamuumba Eva kutoka ubavu. What am I teaching you here? You see, it's there. Ndoa ni kitu cha kiroho. Kila kitu cha ndoa lazima kitafutwe kwa sheria ya Mungu, kwa sababu Mungu aliumba kila kitu rohoni, kila kitu akakamilisha rohoni kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Kumbe duniani hamna, hata dunia haipo. Baadaye ndio anakuja kuchipusha, ambayo inamaanisha ukicontravene principles za kiroho. Hallelujah.
Mwingine alisema Yesu alisema ndoa isivunjwe isipokuwa kwa uzinzi. Inakuwaje baada ya uzinzi wachungaji mnasema watu wasamehe wabaki kwenye ndoa na wanawake ndio wengi wahanga? Jinga tu wewe, kwa sababu hata wewe pengine uliwahi kuzini. Ni Biblia hii anasema kama Bwana atahesabu makosa, nani atasimama? Kama kila kosa litaenda kwa hukumu, kila kosa litaenda kwa hukumu, kazi ya msalaba itaonekana wapi? Na thamani ya msalaba itakuwa nini? Na kanisa kweli litakuwepo? Ukikwanyiwa tu mstari mmoja ukang'ang'ana na huo, kuna maisha hapo? Kwani mimi nimesema watu wa kazini hapa? Jambo la saba na la mwisho, Mungu anaangalia watu waliovunjika moyo. Roho iliyovunjika Bwana hata idharau, Biblia inasema. Kila watu wanajua ndoa yao. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili kwa anayesema na kwa anayesikia. Kila watu, kila mtu kwenye ndoa yake, kila wanandoa wasiufanye moyo wao kuwa mgumu. Waridhie na kukubali kujikosoa na kujipanga kwa upya ili Mungu apate kuwarehemu. Kila mtu asijihesabie haki. Usione wewe una haki kwa vile hujazini. Pengine huko kujiona kwako haki ndio alimsukuma huyo mzinzi akaenda kuzini. Lakini tukichimbua vizuri tunakuta alizini kwa ajili yako. Lakini kila mtu avunjike, aone kutubu, kutengeneza, kujipanga, kusimama kwa upya ni upendeleo mpya na kuhuishwa. Kila mtu akiweza kuelekeza mtazamo wake kwenye hiyo njia, inamaanisha KKKT Kimara itapona sana. Kila kuyumba kwenye maadili, kwenye malezi, kwenye maisha, kuna converge kwenye ndoa. Natoa wito kwenye jambo la saba, tupate muda, tupate nafasi ya kukaa na kuzungumzia ndoa yetu, kutafakari na kutafuta utukufu fulani mpya. Tangu tulipoanza hii ndoa mpaka leo tumepita kwenye utukufu, lakini kuna fursa ya kwenda kwenye level nyingine ya mahusiano ambayo ni healthy, yanayoleta amani na security. Kuna wanandoa wengi hapa sahi anaogopa ugonjwa ukitokea atakufa kwa kukosa attention, because ndoa does not exist at all. Mimi kitu nachosema ni kwamba tukikubali kusema hapana, mwanzo ulikuwa mwema, mwisho unaweza ukawa mwema pia. Nilipewa mwanzo na Mungu na ana nia ya kunipa mwisho mwema, ndio maana ameleta haya mafundisho sahihi. It is possible. It is possible. Inawezekana. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Yesu makofi yaliyo hai kabisa kabisa. Sasa wale wote waliowahi kujitangazia kwamba hawahitaji ndoa, wote, hata kama uliolewa, yale maneno hayafi, yatafanya ndoa ambayo tayari unayo ije ife. Naomba wale waliojifunga kwa matamko ya vinywa vyao wasogee mbele madhabahuni, msalabani pa Golgotha, msalabani pa Golgotha.
Pa Golgotha, cherehani mwa Yesu ni mahali,
Ni mahali penye raha Lakini natamani ulimwengu mwingine.
Nimeona
Nimeona watu wengi hutafuta daima maisha yao yote, ndiyo tabu na shida,
utafuta hiyo tabu na shida, imebaki hali njema
imebaki hali njema ya furaha ya roho.
ya furaha ya hubirini pote
Hubirini pote pote, tabu itatulia.
tabu msalabani,
Msalabani pa Golgotha, jerahani mwa Yesu,
jeraha
Kimbieni.
ni mahali
ni mahali penye raha kwa wote kabisa.
msalabani, msalabani,
Msalabani pa Golgotha, jerahani mwa
jeraha
Bwana Yesu
Yesu, ni mahali penye raha kwa wote
ni mahali.
teka kabisa.
kabisa.
Shikana mikono hapa mbele, shikana mikono kanisa zima. Biblia inasema wawili watatu wakinia mamoja, iwe kuonyesha nia yetu ya kwamba sisi wa KKKT Kimara tunanuia tukitumainia msaada wa Mungu kuthamini ndoa, kuheshimu ndoa, kuishi katika ndoa na kuitakasa ndoa. Ninyi mlioko madhabahuni, mliojifunga kwa yale matamko, mnene maneno haya baada yangu mbele za Bwana. Sema: Mungu uliye hai, Mungu ushikaye maagano, mwenye moyo uliobeba makusudi juu ya yule uliyemuumba. Uliponiumba, uliniumba kwa ajili yako mwenyewe. Ndio maana uliahidi ya kuwa wewe ni Mungu unayenisamehe makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe, kwa kuwa nia ya kuniumba ilikuwa ya kwako. Wengine mimba ziliharibika, wengine hawakuliona jua. Mimi umenipa kuishi kwa ajili yako mwenyewe. Nilipotamka maneno ya upumbavu mbele za Bwana, nilikosa juu ya Bwana. Wewe ulituma neno lako ili kuwaokoa watu wako. Unisamehe, unirehemu, unioshe. Ninatubu e Bwana, miguuni mwako ninajinyenyekesha, maana mbinguni umeweka kiti chako, lakini duniani ni pa kuweka miguu yako. Ninanyenyekea miguuni mwako, ninakusihi e Bwana, unisamehe Mungu wangu juu ya yale maneno niliyojilani kwayo, niliyojifunga kwayo, niliyojikausha kwayo, niliyouza ndoa yangu nikamuuzia shetani bure kwa maneno yangu. Ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu. Ninaomba damu ya Yesu yafute makosa yangu na hatia yangu na uovu wangu juu ya yale maneno. Lakini naomba yale maneno Kwenye ulimwengu wa roho yasisimame tena, yafe, yaanguke, yapukutike, yanyauke, yakauke, yapeperushwe na upepo wa kusi na upepo wa kasi, yasiinuke tena, yasahaulike, yatupe yale maneno kwenye bahari ya usahaulifu kwa jina la Yesu. Sema, kwa jina la Yesu ninajibariki kwa baraka ya ndoa njema ya Kikristo iliyojawa na amani na furaha na upendo na thamani, yaani kuthaminiwa. Nilijifunga kwa kinywa changu, ninajifungua kwa kinywa changu, lakini kupitia jina la Yesu. Nilijilaani kwa mdomo wangu, ninajibariki kwa kinywa changu mwenyewe, lakini kupitia jina la Yesu mimi ni mbarikiwa, na baraka ya ndoa ni fungu langu, ni haki yangu kutoka kwa Bwana. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, neno hili limekuwa. Sikia e roho ya mauti, sikia e mizimu ya ukoo, sikia e miungu ya familia na miungu ya nchi. Ndoa hutaizuia tena. Malaika wa vita wenye panga zikatazo kuwili wakafanye vita, wakafanye vita juu ya wale walinzi walionishikilia kwenye lile neno, kwa jina la Yesu. Hata kama huna ndoa, wetamka maneno haya. Kanisa zima sema, Baba, kwa jina la Yesu utujilie e Bwana, utuvuvie Roho wako na atupe neema ya kustawi katika ndoa. Yeye asiyeshindwaga kitu aponye ndoa za KKKT Kimara zinazovuja damu na usaha, zilizopotea azitafute tena na kuziinua, zilizokufa azihuishe. Ulimuisha Lazaro aliyeoza kabisa na kunuka. Nikiangalia ndoa yangu haiko mbali na kuoza, lakini wewe uliyemfufua Lazaro utashindwa nini, e Bwana? Ukafanye ufufuo zilizoibwa na yule mharibifu, ukafanye urejesho. Wewe ni mrejeshaji. Ukainue heshima kwa mke, ukainue heshima kwa mume, ukainue thamani kwa mke, ukainue thamani kwa mume, ukalete tena furaha ya zamani na zile ndoto za wakati wa kuchumbiana na yale matumaini na kule kuhitajiana, ukafanye urejesho na uhuisho. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu wa ndoa hii ya KKKT Kimara. Wewe ni Mungu wa mwanzo wa hii ndoa, ukawe Mungu wa hii ndoa leo hata mwisho. Wewe ni Alfa na Omega, ukawe mwanzo, ulikuwa mwanzo, ukawe mwisho. Hasira yako iondoke pale maisha ya ndoa yalipogeuka machukizo mbele zako. Vijana wetu wa kike na wa kiume walio katika hatua ya ndoa, wanaohitaji, lakini adui ameinua vita, tunakutakasia vita ya ndoa sawasawa na Yoeli 3. Ninakutakasia hii vita iwe ni vita ya Bwana. Pigana e Bwana, mabinti zetu waolewe. Pigana e Bwana, Vijana wetu wa kiume waoe. Pigana e Yesu mwana wa Mungu, wewe uliyesulubiwa, pigana na mauti, pigana na matamko, pigana na maapizo, pigana na hukumu, pigana na maagano, pigana na laana zao, pigana na sadaka zao kwa damu ya Yesu. Nchi hii na kanisa hili, hata hapa madhabahuni pamekuwepo na shuhuda nyingi za ndoa nyingi ulizozirehemu. Kumbuka ndoa ya mtu huyu mwenye herufi A na huyu mwenye herufi B na C na D na E na F mpaka Z. Zikumbuke. Rehemu. Umetutendea mengi ambayo hatukujua yanawezekana Kimara. Hakuna siku ya Bwana ulipotunyima muujiza, hata leo umetenda muujiza mkuu katika fedha, yaani sadaka. Wewe ni Mungu juu ya mambo yote. Tuonekanie kwenye ndoa, ndoa zikawe njema, zikawe mahali pa faraja, mahali pa amani, mahali paletapo ustawi. Tunakusihi Bwana Mungu wetu, tunakusihi, maana uko katikati yetu, wewe unaishi. Fufua, jenga, andika tena, inua, simamisha tena kwa habari ya ndoa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ondoa vita, ondoa uchungu, wezesha mtu huyu kusamehe, mwanamke huyu kusamehe, mwanaume kusamehe, ndugu hawa kusamehe. Wezesha, wezesha e Bwana, kwa ajili ya gharama ya msalaba, fanya iwezekane kwa jina la Yesu. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, na ninakuomba sasa nibariki
Nami mi
na
bariki
bariki.
Na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi, nipitie Roho mwema kwe kuomba kwa bidii,
na mimi mimi bariki nipitie Roho mwema kuomba na umebariki wengine,
umebariki wengine,
nibariki
nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi,
na mimi nibariki, nipitie baba yangu,
nipitie
baba yangu
Baba yangu kweli
kweli mimi sioni, sioni
mimi mkononi
mwenye nguvu za kuona.
mwenye nguvu za kuona, nipe nguvu na mimi, na mimi, na mimi, nipe nguvu
E Baba, nipe nguvu nami Yesu, na mimi, na mimi Yesu nipe nguvu,
Mimi Na mimi Nipe nguvu na mimi.
Na mimi. Yesu nipe nguvu.
Mkaoe sasa, mkaolewe sasa, na Bwana akawape wenzi, na mlioko kwenye ndoa, ndoa zenu zikafike mwisho, tena mwisho wa wingi wa utukufu na ushindi. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi mnaomtumainia. Bwana Mungu awabarikie, awalinde. Bwana Mungu awainulie nuru za uso wake, awafadhili. Na Bwana Mungu awaangazie uso wake, awape amani. Ikawe hivi kwenu mwingiapo na mtokapo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. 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 Na tuenende kwa amani ya Bwana.